Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.
Yes, waligani mtazamaji wa Ga Power TV. Mimi naitwa John Justin John Alet, lakini kama ndo kwanza umejiunga na sisi, sote napenda kukumbusha kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa na uhakika kupata habari, taarifa na matukio yetu kila itwapo hii leo. Lakini kule mjini Instagram pamoja na Twitter tunapatikana kwa jina la Ga Power TV. Unaweza kutufollow pia, kuna habari, taarifa na matukio mbalimbali ambayo tunakuwa tumekuandalia kila itwapo hii leo. Bwana, moja ya issue ambayo nimekuandalia siku ya leo ni swala zima la maamuzi. Ujue katika jamii tunaoishi hivi sasa kuna muda unaweza kufanya maamuzi mpaka watu wote wanaokuzunguka wasipate picha kamili. Hebu imagine mtu ambaye anafanya maamuzi ya kujinyonga. Ushawahi kuimagine mpaka nafikia state ya kusema acha nichukue kamba nijinyonge? Ni maamuzi magumu sana, lakini yote juu ya yote tuishi katika maisha ya kuheshimu maamuzi ya watu. Hii issue naenda kuilinki na moja ya story ambayo tuliwahi kuletea kipindi cha nyuma kweli kweli, inamuhusu Bwana Ezra Jacob. Hapo nyuma alikuwa akitambulika kama Mandi Classic. Huyu alikuwa ni msanii wa nyimbo za Bongo Flava, au tuseme nyimbo za kidunia wenyewe wanaziita hivyo, lakini baadaye alikuja kufanya maamuzi magumu kweli kweli. Jamaa aliachana na muziki kabisa wa kidunia tuseme hivyo. Akaswitch akaingia katika muziki wa Injili. Lakini muziki haikutosha tu, siku hizi ndugu yetu anahubiri kabisa. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo aliyafanya na kila mtu alikuwa na maoni yake juu ya kile ambacho alikifanya. Ni maamuzi magumu kweli kweli. Sasa issue kubwa ambayo imenifanya nimkumbuke ndugu yangu ya Insta story yake, kuna vitu ambavyo alikuwa amepost. Lakini kwa picha ambayo nilipata, nisijue nini kinaendelea, ni kama kuna mtu anamchokonoa huyu bwana. Bwana, kitu ambacho alikiposti kwanza, aliposti ni kama short clip akiwa anapiga neno. Hebu acha tucheki video ambayo alikuwa kama anahubiri, alafu baadaye tutaendelea.
Watu hawatazamii kwamba ndani ya kinywa chako mnaweza mkatoka neno nzuri. Kuna mtu hata anakosea, unaweza ukaogopa hata kumkanya. Unategemea kabisa neno atakalolitoa hapo, bora nijiepushe naye. Unaona? Sasa ndio Mkristo wa leo. Utaambia watu nini?
Ndio, Bwana Ezra Jacob kwa sasa ukipenda pale mjini Instagram anatumia Jacob_Ezra. Hivi sasa amekuwa mtumishi wa Mungu kutoka katika nyimbo za kidunia. Lakini hakuishia hapo katika Insta story yake. Akaposti ni caption hii ilikuwa ikisomeka hivi. Alisema kwamba, na nukuu, mimi sio mfuasi wa dini na sina dini na sihitaji dini na wala Ukristo sio dini. Ukristo ni imani, acha mazoea. Sasa sijui kuna mtu alikuwa akitupiwa jiwe hapa au kuna elimu alikuwa akiitoa. Lakini nimepata picha ni kwamba kuna namna, kuna mtu itakuwa labda alikuwa anamchokonoa chokonoa. Tutakapopata time ya kuweza kucontact naye tuweza kufahamu kile ambacho alikuwa akimaanisha katika hii post. Lakini zaidi ameweza kutupostia kitu. Ili swala ambalo nilikuwa nikikuambia, swala zima la maamuzi. Amepost picha yake kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo, kapost picha yake, lakini background ambayo ilikuwa ikipita ilikuwa ikiongelea swala zima la maamuzi. Hebu tuisikie jinsi ambacho alivyoposti na caption, alivyoposti picha yake na hiyo sound ambayo ilikuwa ikipita kwa nyuma.
Kuna maamuzi katika maisha ambayo utakapoyafanya lazima kuna watu watakuwa disappointed. Na mara nyingi tunaogopa kuyafanya maamuzi haya. Inawezekana ni maamuzi yanayohusiana na kazi yako. Siku zote hakuna maamuzi ya msingi yanayohusu maisha ya mtu yatafanyika na kila mtu atayafurahia. Lazima ufike wakati ambapo utaamua kufanya unachoona ni sahihi kwa wakati sahihi, alafu ubebe gharama ya kutokueleweka kwa muda fulani.
Bwana mtazamaji wa Ga Power TV, hicho ndicho ambacho tumekuandalia siku ya leo, ni swala zima la maamuzi. Fikia tu unapofanya maamuzi usijali kile ambacho kitatokea baada, kwamba je, nitakapofanya maamuzi haya watu watanichukuliaje? As long as unaona kwamba maamuzi yana impact kwako, wewe fanya tu. Waswahili wanakuambia jivike mabomu tu, kitakachotokea kitokee, lakini fanya maamuzi ambayo unaona kwa upande wako yatakuwa na matokeo chanya. Bwana, mimi naitwa John Justin John Alet na hii ni Ga Power TV. Kama ndo kwanza ulijiunga na sisi, nikukumbusha kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe. Kwani kwa kufanya hivyo utakuwa na uhakika wa kupata habari, taarifa na matukio yetu kila itwapo hii leo. Kwa sasa nitakuwa kama nakuacha, lakini zaidi endelea kutufuatilia.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika.
Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.